Kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama Simba anashuka dimbani majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja huu wa Amani, na hapa tayari tumeanza kushuhudia mashabiki wa Simba wakiwa wameanza kujitokeza katika uwanja huu wa New Amani. Mashabiki wa Simba wapo wengi, lakini pia waandishi wa habari ambao nao wamekuja kuripoti mchezo huo. Kinachoendelea nje ya uwanja hivi sasa ni mashabiki tu wakiwa wanasubiri mageti yafunguliwe. Kama ambavyo natazama hapa, waliopo ni baadhi ya mashabiki wa Simba, kila mmoja akiwa hapa kwa ajili ya kusubiri ule muda maalum wa kuingia uwanjani. Yuko hapa pia shabiki wa mnyama. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Nini hiki? The wonders of the comeback are coming. Ehe, tuambie.
Mwenyezi Mungu siku zote amtupi mja wake, na leo ni siku yetu wana Simba. Katika siku yetu leo tumekuja kuchukua ubingwa wetu wa CAF Confederation Cup. Mwenyezi Mungu anatupa baraka zake zote na wachezaji wetu wanaenda kutupa ubingwa leo.
Vibe ni kubwa sana nje ya uwanja. Sidhani mna imani kubwa kiasi gani.
Imani ni kubwa sana kutokana na timu yetu na asili ya wanasimba. Hii ni asili yetu wanasimba tukiwa nyumbani. Kwa sababu Zanzibar ni nyumbani, tushacheza mechi nyingi sana hapa na tumeshashinda na tumeshachukua vikombe vingi katika ardhi ya Zanzibar. Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Kwa huu ni muendelezo tu kwamba tunaenda kuistua dunia kwamba Simba alikuwa amelala, ila sasa tunaenda kuistua Simba ameamka na leo tunapata ushindi mzuri tu.
Sasa hivi ameamka. Matumaini ni makubwa mno inaonekana.
Vibaya mno, vibaya mno.
Wale ambao pengine wanaamini mtakuwa kama wao tu.
Hao binadamu kawaida wapo hivyo. Kani siku zote hata unapokaa kwa jirani yako wapo wenye visokolo kwinyo hawezi kukosekana. Visokolo kwinyo.
Nyie mnawaambiaje?
Wakae kwenye TV watu waangalie ubaya ubwela wanavyofanya kazi.
Acha basi.
Wakae kwenye TV waangalie ubaya ubwela.
Mwarabu leo hana chake.
Mwarabu leo tunamnyoa yani leo. Yani leo tunamnyoa. Leo hapa hapewi tende wala hapewi ni leo anapewa jua la Kizanzibari.
Nikushukuru sana.
Asante.
Endelea kutazama Ayoma Media na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Amani muda huu, ikiwa ni mashabiki vibe lao kubwa zaidi wanakwenda kuzungumza kile ambacho wanakiamini kwenye mchezo wa leo. Nyuma ya kamera ni Jadu, naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media.